Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24. Msanii na mwigizaji nchini Mwemba Burton mwenye umri wa miaka 35 maarufu kama Mwijaku amepandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kusambaza picha za ngono. Leo tarehe 29 Julai mwaka 2020, Mwijaku ambaye kwa siku za hivi karibuni alijitosa kwenye siasa amesomewa shtaka moja na wakili wa serikali mkuu Simon Wankyo akisaidiwa na Mwanamina Kombakano mbele ya hakimu mkazi mkuu Richard Kabate. Wakili Mwanamina alisoma shtaka linalomkabili mtuhumiwa huyo ambalo ni la kusambaza picha za utupu. Inadaiwa kuwa kati ya tarehe 17 Septemba 2019 na tarehe 10 Oktoba 2019 kwa kutumia mtandao wa WhatsApp alisambaza picha za ngono. Baada ya kusomewa shtaka hilo, mshtakiwa amekana shtaka hilo. Wakili Wankyo ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wa shauri hilo unaelekea ukingoni. Nikimnukuu, sehemu kubwa ya upelelezi umekamilika, imebaki sehemu ndogo, tunaomba ipangwe tarehe nyingine. Wankyo ameiomba mahakama hiyo kumpa masharti ya dhamana atakayomfanya ahudhurie mahakamani kila siku shauri litakapotajwa. Hakimu Kabate amesema kuwa mshtakiwa ana heshima zake kwenye jamii, kwa kuwa na heshima zake anatakiwa adhaminiwe na watu wawili wenye heshima zao na watu wawili, mmoja kati yao anatakiwa atoke sehemu mojawapo, aidha Bongo Movie au tasnia ya muziki. Nikimnukuu, barua zao lazima ziwe na baraka za Baraza la Sanaa BASATA na kusainiwa bondi ya 500,000 kila mdhamini. Shauri hilo limeahirishwa hadi tarehe 12 Agosti mwaka 2020, ambapo hadi shauri hilo linaahirishwa mtuhumiwa hajatimiza masharti ya dhamana yake. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.